BW Media, stay informed.
Barabara mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia chaneli yetu ya BW Media. Leo tuko katika somo la 7 lenye kichwa cha somo maombi yenye matokeo. Maombi yenye matokeo. Katika kipindi cha leo mpenzi mtazamaji, tunakwenda kutazama somo lenye nguvu sana kuhusu maombi, jinsi ya kuomba, kwa nini wengine huona kama maombi yao hayajajibiwa, na namna ya kujenga maisha ya karibu zaidi na Mungu kupitia sala. Ni kipindi ambacho tunakwenda kutazama kwa kina sana namna ambavyo maombi yanavyoweza kujibiwa ikiwa tu yameomba kwa usahihi. Kwa hiyo tutajifunza katika kuangalia hizi kanuni za msingi sana ambazo mwandishi au mjadala wa somo la leo utaenda kujikita kwazo. Na kipekee siko peke yangu katika kipindi hiki, niko na wachambuzi. Niko na Dr. Martin Maduhu, niko na mwinjilisti Eli Tumaini Mbasha, hali kadhalika niko na mwinjilisti na mzee wetu mzee Matthew Masaka. Na mimi katika kuongoza kipindi hiki naitwa Watson Mwakijola. Karibu katika kipindi cha leo tukiangazia zaidi namna ambavyo maombi yanavyoweza kujibiwa ikiwa umefata kanuni ambazo zitaainishwa na wachambuzi katika somo la leo. Hii ni BW Media.
BW Media, stay informed.
Neno la Mungu linatoka kitabu cha Zaburi sura ya 62 aya ya 8 ambalo linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa namna ambayo unaendelea kutufundisha mada mbalimbali zilizopo katika Biblia. Umekuwa pamoja nasi katika mada iliyopita na leo tena tunaendelea na mada hii. Tunakualika Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu, akawe ni kiongozi, tukaweze kujifunza namna ambayo ulihitaji tuweze kuomba kwayo. Mbariki mtazamaji, mbariki mfuatiliaji, uwepo wako ukawe pamoja nasi zaidi, tumaini letu likawe kwako, katika jina la Yesu, amen.
Naam, baada ya fungu pamoja na ombi, sasa tuko katika hali ya utayari kwenda ndani zaidi katika somo hili kiangazia maombi yenye matokeo. Mwinjilisti Masaka, natamani uzungumze kidogo japo kwa utangulizi, ni mambo gani hasa tunayokwenda kuyatazama katika somo la leo kwa ufupi tu, kabla hatujazama ndani zaidi kuangalia vipengele mbalimbali vinavyojenga somo la leo.
Somo la saba katika mfululizo wa masomo 13 ya robo hii ya kwanza, ambayo tumejikita katika robo ya kwanza kuhusu kukua katika uhusiano na Mungu. Somo la saba ni somo la pekee linalozungumzia kuhusu maombi yenye matokeo. Juma lililopita tuliangalia kuhusiana na maombi na tukaona maana halisi ya maombi, lakini leo tunaangazia maombi yenye matokeo. Na wakati fulani huenda umekuwa na kawaida ya kuomba asubuhi kabla hujaenda kwenye kazi zako, labda jioni unapokuwa umerudi, au katikati ya siku mchana, siku yenye shughuli nyingi, au umekuwa katika kikundi kimojawapo cha maombi unachoomba mara kwa mara, wenye ratiba ya maombi, na kutia moyo kuwa katika maana maombi yana matokeo chanya. Maombi ni nguvu za kiroho, maombi ni pumzi ya uhai ya kiroho, maombi ni kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu, shukrani zetu na sifa kwa Mungu. Kwenye ile fungu letu la kukariri lina mambo makubwa matatu. Fungu la kukariri ambalo linapatikana kitabu cha Zaburi sura ya 62 fungu la 8 linalosema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Katika hili fungu Daudi anatupatia mambo makubwa matatu katika maisha yetu ya maombi yenye matokeo. Na tukiwa na maombi yenye matokeo, hiyo pia inatusaidia katika kukuza uhusiano wetu na Mungu au kukua katika uhusiano wetu na Mungu. Mambo matatu katika hili fungu la ukalii au fungu hili elekezi Jambo la kwanza, tunatiwa moyo tumtumaini Mungu siku zote. Enyi watu, mtumainini siku zote. Tunapaswa kumtumaini Mungu siku zote. Kumtumaini maana yake kumtegemea yeye, kuweka tumaini letu kwake. Tunapoweka tumaini letu kwake, tunakiri kwamba sisi hatuwezi, lakini yupo anaweza zaidi yetu, na hivyo tunapaswa kumtumaini yeye au kuweka matumaini yetu yote katika yeye. Lakini jambo la pili, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Kufunua moyo ni kumimina moyo wako mbele za Bwana, ni kuweka wazi shukrani zako mbele za Mungu, kuweka wazi sifa zako mbele za Mungu kupitia maombi, kuweka wazi mahitaji yako ya kina na kilio chako cha kina katika maombi yako. Wakati fulani unapitia changamoto ngumu na unamimina mbele zako moyo wako mbele za Bwana kwa maombi ya kina, ukimlilia Bwana, unafunua moyo wako mbele za Bwana. Maombi ni kumweleza Mungu mahitaji yetu, shukrani zetu kama rafiki wa kweli.
Naam, asante kwa utangulizi huo Mzee Masaka. Sasa tunaenda katika kipengele kingine kikubwa. Wale wanaosoma Biblia kwa undani watakuwa wameshakutana na kisa cha Eliya. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 fungu la 4, tunaona Eliya aliomba afe kwa sababu ya kukata tamaa. Sasa Mwinjilisti Mbasha, je, tunajifunza nini pale tunapoomba tukiwa katika maumivu, hali fulani ya kukata tamaa, ya kuwa na mgogoro? Kupitia hiki kisa cha Wafalme sura ya kwanza 19:4 mpaka 6 pale, ni mambo gani ambayo tunaweza tukajifunza tunapokuwa tukiangazia maombi yenye matokeo?
Naam, ni kushukuru sana mwenyekiti na mwongozaji wa kipindi hiki kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la maombi, hasa yaliyojikita katika kisa cha Nabii Eliya wakati alipokuwa katika pambano lile na mfalme wa Israeli aliyeitwa Ahabu. Kwa ujumla tu tunaelewa wote katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na 19 ndipo mahali tunapopata kisa kizima cha jinsi gani Nabii Eliya alivyoweza kufanya maombi. Ni katika kipindi ambacho mfalme Ahabu, kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Biblia, alikuwa amekwisha kulipotosha taifa la Mungu la Israeli. Biblia inatoa taarifa ya kwamba alikuwa amewapotosha watu wa Mungu na kupotosha ibada ya kweli kuliko wafalme wote waliomtangulia. Na ndipo katika kipindi hiki Nabii Eliya akamtokea na kumwambia ya kwamba ikiwa miungu yako, maana aliwaongoza watu kuabudu miungu migeni, maashera na mabaali, kwamba ikiwa miungu yako ni miungu ya kweli kuliko Mungu wangu wa mbinguni, tukutane katika mlima wa Karmeli. Kwa kufupisha kisa, walifanya pambano hili katika mlima wa Karmeli kwa kusema ya kwamba ikiwa Mungu wenu ni wa kweli, miungu yenu ni ya kweli, tengeneza sadaka, tengenezeni sadaka, alafu mumuombe Mungu wenu, muiombe miungu yenu ilete ishushe moto, sadaka iteketee. Lakini jambo la kushangaza, wale manabii wa Baali 400 na manabii wa Ashera 450, jumla yao 850, Biblia inatoa taarifa ya kwamba waliomba, moto haukushuka kuteketeza sadaka yao. Lakini kwa sababu tunajifunza siri ya maombi yanayojibiwa na yenye matokeo, Eliya akatengeneza sadaka yake, akatengeneza, akaweka juu ya madhabahu vizuri, akaomba tu kwa imani na kwa muda mfupi sana, na aliyemuomba ni Mungu wa mbinguni, Mungu anayejibu maombi, Mungu tunayemtumikia na kumwabudu. Aliomba kwa kifupi sana, lakini kwa sababu aliomba kwa imani, Mungu alijibu maombi yale na moto ulishuka ukateketeza sadaka ile. Lakini tunaona baada ya pale sasa, tunapoenda sasa kwenye kisa kizima, baada ya tukio lile, manabii wa Baali na manabii wa Ashera walikiri ya kwamba hakika Mungu Wa Eliya ndiye Mungu wa kweli. Lakini baada ya hapo Eliya aliwaua wale manabii wa Baali na manabii wa Ashera, jambo ambalo lilimhuzunisha sana Yezebeli mke wa mfalme Ahabu kwa kitendo kile cha Eliya kuwaua manabii wale. Na ndipo Eliya kwa hofu akakimbia, akatoroka katika eneo lile, akaenda kujificha mahali fulani, na ndipo akamuomba Mungu akamwambia, sasa na itoshe nife. Lile ombi halikujibiwa. Kumbuka katika mlima wa Karmeli alipoomba moto ushuke, Mungu alijibu kwa moto na moto ukashuka ukateketeza sadaka. Lakini ombi hili aliloomba akimwambia Mungu, sasa Biblia inasema alilala akajinyosha, yani kama mtu ambaye yuko tayari kufa. Alafu ambaye Mungu, sasa na itoshe tu nife, maana sina unafuu wowote wa kuendelea kuishi na wala sina wema wowote kuliko hao wengine. Lakini jambo la kushangaza, Mungu hakujibu hilo ombi kama Eliya alivyotaka. Sasa nataka tujifunze kitu hapa. Tunapoomba, Mungu hajibu maombi yetu kama tunavyotaka, bali kama atakavyo yeye. Pointi namba 1, nataka uichukue hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki. Eliya aliomba kufa, lakini Mungu akajibu ombi tofauti na Eliya alivyotaka, maana Eliya hakufa kama alivyotaka. Kwa tunapoomba turuhusu mapenzi ya Mungu yatimie, na kwa kweli mapenzi ya Mungu yalitimia, maana Eliya hajafa. Badala yake akaletewa mkate na maji, akaendelea na maisha na huduma ikaendelea. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo tunapoomba Mungu anajibu kama atakavyo yeye, si kama tutakavyo sisi. Na mara nyingi haiwi kama tulivyotarajia. Mwandishi wa lesoni au mwandishi wa mwongozo wa kujifunza Biblia ametoa maelezo mazuri kwamba mara nyingi si kama tunavyotarajia, inakuwa ni tofauti. Maana Mungu anakupa kile kinachokufaa, lakini si kile unachohitaji. Unaweza ukahitaji kitu fulani lakini kisikufae, kikawa Mungu akaona kwamba hakitakufaa. Kwa hiyo anakupa kulingana na mapenzi yake, lakini kulingana na kile anachokiona kwamba kitakufaa katika maisha yako. Asanteni.
Naam, nawashukuru wachambuzi mliotangulia. Naomba nitoe jambo hapa juu ya kuomba katika dhahama Eliya. Nitazungumza mambo mengi na ya kina, ila kwa haraka sana. Fuatana nami kwa ukaribu, utaweza kugundua mambo kadhaa hapa. Kisa kile kinachoanza katika Wafalme wa Kwanza 16 mpaka 19. Kwanza kinaanza na Ahabu. Alikuwa muovu na muasi. Wafalme wa Kwanza 16 unakutana na habari hiyo. Tupo katika ulimwengu wenye dhahama. Life is not fair. Maisha yako sawa kabisa, dhahama iko, dhiki kweli iko, lakini uovu ndio mwanzo wa dhahama. Dhahama ile ya wana wa Israeli, dhahama ya taifa ile, Eliya aliyoomba miaka 3.5 bila kuwepo na mvua, ilitokana na kwanza Ahabu alipoenda kinyume na Mungu, alipozidisha uovu. Uovu ndio huanzisha dhahama tunayoipitia. Kisa vile vile kinaendelea baada ya kuomba vile miaka 3.5 mvua isinyeshe, hiyo utaipata Yakobo 5:17. Sasa anatolewa pale, anapelekwa Kerith, kunguru anaweza kumlisha. Hii inaonyesha tu Mungu wetu anajali kiasi gani hata wakati wa dhahama. Mungu aliweza kumjali Eliya hata kipindi cha dhahama. Mungu wetu anajali. Anatoka pale anapelekwa Sarepta, anakutana na yule mama, kisa kile utasoma pale kwa uzuri. Hii inatupatia fundisho la kwamba dhahama haina budi kuwako hata kama uwe nani, lakini dhahama itakuja. Lakini Mungu ana mpango mzuri na wewe, Mungu ana story njema na wewe. Ilikuwa ni dhahama ya ukame, lakini ule mjane wa Sarepta aliweza kupata chakula, aliweza kupata mafuta miaka yake yote. Haikuishia hapo, linakuja sasa dhahama nyingine, uhai wa mtoto wake unaguswa, anaugua, anakufa. Mama yule analia, analaumu, anakufuru. Yumkini huenda hata katika dhahama zetu tumeweza kukufuru na kunena maneno yasiyofaa wakati mwingine. Wafalme wa Kwanza 17:18. Lakini aya ya 24 ya Wafalme wa Kwanza hiyo 17, mama yule anasema Hakika Mungu wako nimetambua wewe ni nabii wa kweli na Mungu, na maneno yako ni kweli. Dhahama wakati mwingine ipo kutuimarisha imani zetu, ipo kutuonyesha Mungu anajali na ni wa kweli kiasi gani. Haijaishia hapo, kisa kinaendelea. Obadia wanakubaliana na huyu Ahabu wagawane maeneo kwenda kutafuta malisho. Obadia anakutana na huyu Eliya. Eliya anamwambia nenda ukamwambia Ahabu mimi niko niliomba mvua isinyeshe. Obadia anaogopa, anaanza kujitetea, mfalme atanichukuliaje? Hapa tunapata fundisho la kwamba Mungu angali anaandika story, subiria amalize. Eliya alivyomwambia kamwambie mimi niko, alisema mimi mwenyewe nitaenda, na ndicho kilichoenda kufanyika pale Karmeli. Na alifanya zaidi ya ukawaida. Alichimba mifereji wakamwaga maji. Hii ni kuonyesha kwamba Mungu hufanya zaidi ya iliyo kawaida, hakuacha sababu yoyote ya wale mabahali kuweza kujitetea. Sasa anatoka pale, kisa kinaendelea, anapelekwa Beersheba mara baada ya ushindi ule mkubwa, uhai unaguswa wa Eliya. Yule Yezebeli kama alivyoeleza mchambuzi, anasema na wewe utakufa kama hawa manabii uliowaua. Eliya sasa anaogopa, anakuwa tayari kufa. Mungu anaingilia kati. Na kile chakula kumbuka kilimpatia maisha miaka 40. Tunapata fundisho pia hapa ya kwamba Mungu hawezi akakuacha ukaangamia katika dhahama. Alirudishwa Horebu, Mungu anapita mbele yake, anajifunua, anamuuliza Eliya, unafanya nini? Mungu hayupo tayari kukuachilia ukapotea. Utapotea wewe mwenyewe, lakini katika dhahama ataendelea kuwa pamoja na wewe. Eliya anasema nimebaki mimi tu, anajitetea. Dhahama ile, nimebaki mimi tu, manabii wote wanakufa. Mungu anamuonyesha hauko wewe peke yako, wako watu wengine. Katika ulimwengu huu kuna watu wanadhani shida wanazipitia wao tu, dhahama wanazipitia wao tu, na muda mwingine wako tayari kufa, wako tayari kujiua kwa sababu wana shida. Hapana, wako waaminifu wa Mungu katika ulimwengu huu. Jambo la mwisho kwa kifupi kabisa, ziko dhahama kuu tatu katika maisha haya. Tutumie mfano aliotumia Eliya katika maombi yake. Dhahama ya kwanza ni majanga na mateso ya ulimwengu huu, njaa, magonjwa, dhiki na nini. Katika dhahama hiyo endelea kumshikilia Mungu, endelea kumtumainia Mungu. Dhahama ya pili ni upweke, unaweza ukajihisi uko mwenyewe, lakini katika dhahama hiyo endelea kumshikilia Mungu. Dhahama inayotisha na kubwa zaidi ni kifo. Utakapoguswa uhai wako, endelea kumtumainia Mungu. Na tutawezaje kutulia katika Mungu? Ni kufanya vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza, don't overestimate crisis, yani usikuze dhahama unayoipitia. Halafu kitu cha pili, don't underestimate God's way, usitweze njia za Mungu kuokoa. Katika dhahama hiyo Eliya aliona hakuna namna ambayo ataweza kuishi, lakini Mungu anaingilia kati. Tudumu kutulia katika dhahama, tudumu kumwomba Mungu katika dhahama, tumtumainie, tumkimbilie, na dhahama hizo ataweza kutupatia suluhisho. Amina.
Naam, asante sana wachambuzi kwa maelezo ya kina sana na mafundisho ambayo tunayapata kutoka kwenye kisa kile cha Eliya. Tunaenda mbele zaidi, Mwinjilisti Masaka, tunatazama wakati fulani maombi yanaonekana kutojibiwa, na watu wengi huuliza, hasa wakisoma ile aya ya Mathayo sura ya 7 fungu la 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini wengi huomba muda mrefu bila majibu?
Maombi kutokujibiwa. Najua ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, huenda umepitia uzoefu huo wa kuomba muda mrefu na kutojibiwa kile ulichokiomba. Shida inakuwa ni nini? Wengi na huwa tunaomba lakini tunaona kwamba Mungu hajibu maombi yetu. Tatizo linakuwa nini? Katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 aya ya 14 na 15 anatuambia kuhusu changamoto ilipo. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Ujasiri gani huo? Ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atasikia. Tunapokuwa na maombi yetu, tuombe kulingana na mapenzi yake, tusiombe kulingana na mapenzi yetu. Na ndio maana kitabu cha Mathayo 6 fungu la 10 kwenye ile sala ya Bwana anasema mapenzi yako yatimizwe. Kwa hatupasi kuomba kama tutakavyo, bali tupasa tuombe kulingana na mapenzi yake. Aya 15 inasema kwamba kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, tunajua ya kwamba tunao zile haja tulizomuomba. Sababu tunajua kwamba Mungu anatusikia, anasikia maombi yetu, basi tutakuwa na jambo la kumwambia au la kumwomba. Changamoto kubwa maombi yasiyojibiwa ni kwamba wengi huwa tunaomba Mungu atimize kile tunachomuomba kwa mapenzi yetu au kwa matakwa yetu. Kuna mambo kadhaa ambayo yameainishwa katika sehemu hii, katika maombi yasiyojibiwa, mambo kama 9. Jambo la kwanza, tunatiwa moyo kutafuta mapenzi ya Mungu. Katika swala la maombi tutafute mapenzi ya Mungu na wala si mapenzi yetu. Yaani tujisalimishe katika mapenzi ya Mungu. Na hiyo napata katika kitabu cha Mathayo 6:10 na waraka Yohana wa kwanza 5:14-15. Jambo la pili, chunguza msukumo wako wa kuomba. Unaomba katika msukumo gani? Wakati mwingine kuna jambo fulani ambalo linakusukuma, unasumbuliwa na mambo fulani ambayo hayana uhalisia katika undani. Ni mambo gani yanakusukuma katika maombi? Je, Roho Mtakatifu anakusukuma uombe hivyo? Lakini jambo la tatu, tafakari wapo unao dhambi unaoipenda. Kitabu cha Zaburi 66 fungu la 18, kama nikiwaza maovu moyoni mwangu Bwana hatasikia. Kwa tafakari, kama kuna dhambi fulani ambayo unaipenda inaweza ikazuia usijibiwe maombi yako. Na hata kitabu kile cha Isaya 59 fungu la kwanza na la pili kwamba maovu yetu yametufarakanisha mbele za Mungu na dhambi yetu umeficha uso wa Bwana hata kusikia. Kwa dhambi inatuficha, inatuzuia tusijibu maombi yetu. Chunguza maisha yako ya kiroho, kama kuna dhambi ambayo unaipenda ambayo umekumbatia inayokuzuia maombi yako yasijibiwe. Lakini jambo lile la nne, ni kukaa ndani ya Mungu na neno lake likae ndani yetu. Tunapokaa ndani ya Mungu na neno lake likae ndani yetu, tutaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Tutaomba kupitia neno lake. Tutaomba tukidai ahadi za Mungu. Na jambo la tano, unapoomba amini. Ni vyema unapoomba yale unayoomba amini kwamba Mungu atakupatia. Hata kitabu kile cha Waebrania 11 fungu la 6 kwamba yeye amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale mtafutao. Kwa imani jambo la msingi katika maombi, jambo hilo la tano. Jambo la sita, chunguza hali ya moyo wako. Je, moyo wako ni mnyenyekevu au una kiburi? Kama moyo wako ni mnyenyekevu, maombi yako yana nafasi kubwa pia ya kujibiwa. Lakini kama moyo wako una kiburi, hiyo ni kizuizi cha ombi lisikutokujibiwa. Lakini jambo la saba, uvumilivu. Tunatia moyo kuwa katika hali ya uvumilivu tunapoambia ombeni bila kukoma. Ya maombi yetu yanapaswa kuwa endelevu. Ni sasa na kisa cha mtu ambaye Yesu alimueleza katika kitabu cha Luka sura 18, ambaye alikuwa ni mjane anamwendea kadhi dhalimu ampatie haki, lakini kadhi dhalimu alikuwa hamchi Mungu, hajali watu, akawa anampuuza tu, anampiga kalenda tu. Lakini yule mama alikuwa anakuja kila wakati. Mwisho ile akasema, japokuwa simchi Mungu, asijali watu, lakini nitampatia haki. Kwa hiyo unapokuwa na maombi, uwe mvumilivu, maombi yako yasiyo maombi ya kubipu, maombi endelevu. Jambo la nane, onyesha msamaha. Msamaha ni jambo la msingi sana. Kama sala yetu ya sala ya Bwana anasema kwamba utusamee deni zetu kama nasi tunamsamehe watukoseavyo. Kwa hiyo msamaha ni jambo la msingi. Onyesha msamaha kwa wanaokosea. Jambo la tisa na la mwisho, hatimaye Mungu anaona picha pana na anajua kilicho bora kwa ajili yetu. Kitabu cha Efeso 3 fungu la 20 kinazungumzia kuhusiana na maombi kwamba Mungu anatupatia mambo makubwa zaidi kuliko yale tunayoyaomba na kuliko yale tunayoyawaza. Yaani Mungu anafahamu lililo bora zaidi kwako. Unapoomba, Mungu anafahamu kwamba hitaji lako halisi ni lipi. Kwa hakupatii kile unachohitaji, anakupatia kile ambacho ni bora kwako, ambacho akikupatia kitakujenga katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo tunapokuwa tumejisalimisha kutia mapenzi ya Mungu, tutafahamu tuombe nini. Kwa hiyo kubwa la kuondoka nao hapa ni kwamba tuombe kulingana na mapenzi ya Mungu, na hiyo itatusaidia kwamba tuombe nini. Na hii inawezekana tunapoamua kwa dhati kukaa ndani ya Mungu na Mungu neno lake likae ndani yetu. Neno likae ndani yetu litatuongoza namna ya kuomba kwa unyenyekevu, kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu, kuomba kwa kudai ahadi za Mungu na kuomba katika neno lake. Ubarikiwe.
Kwa hakika naungana na wewe mchambuzi Masaka pale ambapo unasema kwamba wakati fulani tuombe kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kwamba Unawezekana kuna mambo unaomba lakini hayako sambamba na mapenzi au yale mambo ambayo Mungu anataka kwako. Kwa hiyo tujifunze kwanza kutafuta Mungu anakutakia yapi. Tukumbuke kwamba maombi yasipojibiwa haraka haimaanishi Mungu amekataa. Nikikutazama mwinjilisti Mbasha naona kama una jambo fulani la kuongeza, nami bila kusita nikukaribishe uzungumze kidogo japo kwa kidogo, alafu tutaendelea mbele zaidi.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 na 15. Nitapenda nisome fungu hili katika tafsiri ya neno, Biblia Takatifu tafsiri ya neno, na kisha nitaweza kutoa nyongeza ya kile ambacho nimekiona hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 5 14 na 15. Huu ndio ujasiri tulio nao tunapomkaribia Mungu, kwamba kama tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Lakini 15, nasi kama tunajua atusikia lolote tuombalo, tunajua ya kwamba tumekwisha kupata zile haja tulizomuomba. Napenda kipengele hicho cha mwisho, tumekwisha kupata zile haja tulizomuomba. Yaani ina maana ya kwamba tunapoomba kwa imani kama Eliya alivyoomba kwa imani, katika Yakobo 5 mstari wa 17, Biblia inatoa taarifa ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu wa kawaida kama sisi, mwenye tabia kama za kwetu, mwanadamu wa namna yetu, lakini aliomba kwa imani na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Na baada ya hapo akaomba tena kwa imani ile ile, Mungu akaleta mvua, watu wakapata mavuno. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba kikubwa kinachotakiwa kwenye maombi ni imani, ya kwamba ikiwa tunao ujasiri huu wa kumkaribia Mungu kwa imani, tukiamini na kujua ya kwamba yeye anatusikia tunapoomba, kwa namna hiyo na kwa hali hiyo, Biblia inasema tumekwisha kupokea zile haja tulizomuomba. Sawa sawa na Marko 11 mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24, Yesu anasema, amini amini nawaambia, lolote muombalo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea nayo yatakuwa yenu. Chochote tunachokiomba tuamini ya kwamba si kwamba tutapokea, bali tumekwisha kupokea. Kwa kweli, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, linaweza lisiingie akilini kwa urahisi kuamini ya kwamba nilichoomba nimepokea. Inahitaji imani ya hali ya juu kuamini ya kwamba nilichoomba, kwa sababu namjua niliyemuomba na nina uhusiano wa karibu na yeye, nimepokea. Lakini ndivyo ilivyo, huna budi kuamini na kukubali ya kwamba yoyote tuyaombayo tuamini ya kwamba tunayapokea nayo yanakuwa ni ya kwetu. Lakini la mwisho katika nyongeza yangu ni katika Warumi 8 mstari wa 26. Biblia inasema hatujui kuomba kama ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa kuugua kusiko tamkika. Tunasaidiwa kuomba na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye anayetupa maneno ya kutamka wakati tunapoomba kwa imani.
Asante kwa mkazo huo wa namna ambavyo tunapaswa kuomba. Lakini unajua uzuri wa maandiko matakatifu, hata Yesu mwenyewe hajaacha kutufundisha namna bora ya kuomba. Na kuna namna alifundisha jinsi ya kuomba. Ukisoma katika ile Mathayo sura ya 6 fungu la 9-13, tunaona Yesu alitoa mfano kwenye ile sala ya Bwana. Sasa Daktari Martin, ni mambo gani muhimu tunayojifunza katika ile sala ya Bwana ambayo sasa yanaweza kutupelekea kuwa na maombi yenye matokeo tunapokuwa tukiomba katika maisha yetu leo?
Naam, asante na washukuru pia wachambuzi. Sala Ya Bwana, tufundishe namna ya kusali. Kumbuka tunaangalia maombi yenye matokeo. Hivi unajua matokeo ya maombi sio kupewa kile ulichoomba. Hiyo ni ya ziada. Na maombi yenye matokeo sio maombi ya kuomba haja, lakini ni maombi ya kukua katika uhusiano, ndiyo maombi yenye matokeo. Sasa kwa habari ya sala hiyo, tufundishe sisi namna ya kuomba. Yesu katika ile sala aliweza kuwaeleza na anatueleza sisi namna nzuri ya kuomba. Nitakupitisha kwa uharaka sana katika vipengele vyote vya sala hiyo ya Baba yetu uliye mbinguni. Halafu mwisho nitakwambia ni vitu vinne ambavyo vinahusishwa na vinaongelewa hapo. Wanafunzi walimuona akiomba na wakajua kumbe sio tu kitu cha kawaida, kuna namna huyu mtu anaomba. Ngoja tujifunze kwake. Ndivyo ilivyo maombi. Huenda umekuwa ukiomba sana, ukiomba mara kwa mara, iko namna fulani ya kumgusa Mungu. Mwanzo tumeona maombi yanapoonekana kutokujibiwa, yanapoonekana. Haya, jambo la kwanza, Baba yetu uliye mbinguni. Tambua Mungu ni baba yetu, sio wa kwako peke yako. Ndio maana kila mtu anaomba kwa upekee wake. Mtu mwingine anaomba jua, anaomba mvua muda huo huo, alafu wote wanaridhika. Ni kwa sababu baba yetu ni wa wote na ni uhusiano. Unaposema baba kuna uhusiano tayari unaweza kupokea kama mtoto. Anasema jina lako litukuzwe. Hapa tunakuja kwenye sifa, unamtofautisha yeye na vitu vingine na miungu mingine, unaonyesha utakatifu wake, jina lake litukuzwe. Anasema ufalme wako uje. Hii ufalme ndo anakuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, na hayo mengine mtazidishiwa, ufalme wenye haki. Kwa hiyo tunapotanguliza kwanza ufalme wa Mungu, ndipo hayo mengine yote anafuata. Alafu anaendelea kwamba mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko juu mbinguni. Mapenzi ya Mungu ni makamilifu na ni mema siku zote, tangu mbinguni hata huku duniani. Hii inatuweka na inatuonyesha namna gani tujisalimishe sasa kikamilifu kwa mapenzi ya huyu mtakatifu, huyu Baba na huyu mwenye ufalme. Alafu anasema sasa baada ya hapo, utupatie riziki yetu ya kila siku. Naona linakuja baadaye, mara baada ya kumtambua Mungu wa mahusiano, umeunganika naye, umemsifu, ndipo sasa inakuja utupatie mkate wetu wa kila siku. Mkate jambo mahususi. Alafu utusamee deni zetu kama tunavyowasamee nasi waliotukosea. Msamaha jambo la msingi sana. Usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Kututia majaribuni ni kwamba katika dhahama, katika shuruba, katika vipimo vya maisha haya, Mungu aweze kutuimarisha ili tuweze kushinda, ili tuweze kumshinda yule mwovu. Na mwisho anamalizia, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Hii inaendelea kuonyesha na kutambua na kukiri, lakini na kujinyenyekeza kwamba huyu tunayemuomba ni Mungu aina gani, ni milele na milele zote, na ni Mungu mwenye nguvu. Kwa kifupi sana, yale mambo manne ambayo sala hiyo imeeleza, huenda tutakutana nayo pale mbele, lakini unakutana na habari ya kusifu, unakutana na habari ya msamaha na toba, unakutana na habari ya mahitaji, na unakutana na habari ya kushukuru, jambo ambalo tutaliangalia mbele kwa uzuri zaidi. Mwisho kabisa, chukua hii formula ya maombi. Anayeombwa mwenyewe ndiye aliweza kuieleza katika maisha yetu, na tutakavyoitumia, tutakapotembea nayo, yumkini yale yote tunayoyaomba tutaweza kuyaona yakitokea katika maisha yetu, hata kama hayatojibiwa, yanapoonekana kutokujibiwa, lakini tunakuwa na shukurani kwa muda wake yataonekana. Kama Hana kwa kipindi chote aliomba miaka kadhaa bila kuwa na mtoto, maombi yake yalionekana Kuto kujibiwa, lakini baadaye unaona Mungu alifungua tumbo lake. Ndivyo katika maisha yetu. Kwa formula hii, kwa jinsi hii ya kusali, tukamwendee Mungu na maombi yetu yakawe yenye matokeo. Asante.
Nipende kumshukuru Daktari Maduhu kwa kile ambacho ameweza kukiwasilisha kwetu na kwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Niseme hivi ya kwamba katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika Mathayo, ile Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea, ndipo tunapokutana na ile sala inayoitwa sala ya Bwana. Nashukuru kwa kuwa Daktari Maduhu ametembea vizuri pale. Ninaamini ya kwamba msikilizaji na mtazamaji umeweza kubarikiwa. Lakini niseme hivi, kuna sala nyingine inayopatikana kwenye Luka sura ya 11. Luka sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kuna sala nyingine inayofanana na ile ile ya Mathayo sura ya 6. Sasa nikuambie hivi ya kwamba katika sura tatu za kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5 na ya 6 na ya 7, sura hizi tatu zimejikita katika mahubiri ya Yesu mlimani. Kwa hiyo ile sala ya Bwana ya Mathayo sura ya 6 ni sehemu ya mahubiri ya Yesu mlimani. Kwamba Yesu alipokuwa anahubiri kule mlimani, ile sala ilikuwa ni sehemu ya mahubiri yake. Lakini Luka sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ndio pale ambapo Biblia inatoa taarifa, inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walimuona Yesu akiomba mahali fulani. Maana walikuwa wanatembea na Yesu katika huduma zake, wakimuona anavyofanya huduma, anavyowasiliana na Baba yake wa mbinguni, wakamuona jinsi anavyoomba. Ukisoma vitabu vingine vya kiroho vinavyofafanua eneo hili, vinasema wakaona na midomo yake anavyopepesa pepesa midomo yake, alafu wakagundua ya kwamba anaomba. Alafu wakajawa na wivu ndani yao, wivu wa kutaka na wao waombe kama Yesu. Na ndipo wakamwambia Yesu, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba, na sisi tufundishe. Na kwa namna hiyo Yesu akawafundisha sala ile na namna wanavyotakiwa kuomba. Niseme hivi ya kwamba sala ya Bwana ni kanuni ya maombi tunayotakiwa kuomba. Pale ndipo tunapopata mwongozo au kanuni ya jinsi gani tunavyotakiwa tutiririke katika maombi yetu. Asante mwenyekiti.
Naam, asante wachambuzi kwa uchambuzi huo. Kimsingi Yesu anaonesha kuwa maombi si maigizo. Maombi yanatakiwa kufata kanuni kadhaa ambazo zinapelekea kuwa na ufanisi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
BW Media, stay informed.
Barabara mpenzi mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Nikukumbushe tu kwamba kipindi hewani ni mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tuko somo la 7 tukiangazia maombi yenye matokeo. Tumeangazia vipengele kadhaa ambavyo vinatupelekea kuamini kabisa kwamba ukitumia kanuni fulani za msingi unaweza kufanikiwa katika maombi yako na ukawa na maombi muhimu kabisa ambayo yanajibiwa. Bado niko na wachambuzi katika kipindi hiki. Tunaendelea katika vipengele vingine vilivyosalia, na kwa sasa nimkaribishe Mwinjilisti Masaka atuongoze katika kuona maombi yenye nguvu. Tuna fungu lile la Danieli sura ya 9 mstari wa 4 mpaka 19. Kuna namna Danieli aliomba.
Natamani pia Mzee Masaka ujaribu kutupitisha kidogo aliombaje na sisi tujifunze nini, lakini kimsingi maombi yenye nguvu yanapaswa kuwaje. Pitia katika vipengele vichache, mpenzi mtazamaji, endelea kuungana nasi katika kipindi hiki.
Hili tunajifunza kwamba Yesu alikuwa mtu wa maombi. Alikuwa na mahali sahihi pa maombi na muda sahihi wa maombi. Kwa hiyo Yesu ni kielezo chetu cha kuigwa hasa kuhusiana na maombi yanayojibiwa. Na ndio maana katika lile ombi ambalo linaitwa ni ombi la sala ya Bwana tunajifunza formula nzuri ya maombi. Na kuna kipengele ambacho kinazungumzia kwamba kusifu, kuungama, mahitaji, kushukuru. Katika maombi kitu cha kwanza ni kusifu na kushukuru. Maana katika sala ya Bwana imepangwa katika mpangilio huo. Ukishasifu na kushukuru, kuna ungamo hapo, alafu unaleta mahitaji yako mbele za Mungu. Hata katika hii ombi ambalo Daniel ameliomba katika kitabu cha Daniel sura 9 aya 4 na kuendelea pale chini, aliomba ombi la upatanisho kwa ajili ya taifa la Israeli, akiungama dhambi za Israeli, dhambi za viongozi, kwamba wamemwasi Bwana, wamevunja amri, wameasi kauli, wamepuuza manabii. Alikuwa akiomba ombi la pekee ili kupatanisha taifa la Israeli na viongozi wake na Mungu aliye hai, na kudai ahadi za Mungu ambazo Mungu aliahidi kwa wana wa Israeli kwamba baada ya miaka 70 atawarudia watu wake kutoka katika nchi ile ya Babeli na kuwaleta katika nchi ya Kanaani. Kwa alikuwa ni ombi la pekee, ombi ambalo lilikuwa ndani yake halina ubinafsi. Hakujiombea yeye, aliombea watu wa Mungu, namna ambavyo amepotoka na kumwacha Mungu na kumsihi Mungu arejee na kuweza kuwasamehe watu wake. Kwa katika ombi tunajifunza katika maombi yetu kwamba tunapojifunza katika maombi, tuombe kwa ajili ya wengine. Unapomwombea mwingine, ukimwombea baraka mwingine, hizi baraka ambazo muombea mwingine zitakuja wewe maradufu. Kwa tujifunze kutokuwa na ubinafsi kwamba Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba uniokoe, naomba uniponye. Unajiombea mwenyewe tu, ombea watu wengine. Kwa tunajifunza katika Danieli hapa namna ambavyo aliomba ombi la pekee tena kwa unyenyekevu wa dhati sana. Na ombi hili tunaona namna ambavyo Bwana alilijibu hili ombi na kumpatia Danieli maono ya miaka kama 2300 iliyokuja mbele yake. Kwa ni ombi ambalo ni mfano kwetu kwa kuigwa kwamba tunapoomba tuzingatie mambo kama matatu ambayo yameelezwa pale. Mambo kama manne hivi yameelezwa pale. Jambo la kwanza nimeeleza mwanzoni kwamba ni kusifu, kumsifu Mungu maana anastahili sifa, anastahili heshima na utukufu, lakini pia kumshukuru kwa wema na ukarimu wake mwingi anaotutendea katika maisha yetu. Lakini jambo linalofuata ni kuungama dhambi, kutubu. Kutubu na kuungama. Kuungama ni ile hali ya kukiri uovu wako, na kutubu ni ile hali ya kuchukia dhambi, kugeuka na kuachana na uovu. Jambo la tatu ni kuomba juu ya mahitaji yako, mahitaji ya taifa, mahitaji ya kanisa, mahitaji ya watu wa Mungu, kuombea mahitaji. Lakini jambo la nne, mahitaji ni jambo la msingi sana. Hata katika maombi ya Danieli alipoomba katika mambo ya kushukuru na kutaja maungamo yote, hitaji alitaja mwishoni kabisa, katika ile ya aya ya mwisho ndio alitaja hitaji. Lakini yale mambo ya kusifu na kuungama yalichukua sehemu kubwa ya aya ambazo katika Danieli 3:9 inaelezea. Lakini kwenye aya ya mwisho ndio anaelezea kuhusu hitaji. Kwa alikuwa akimsimu katika ombi hili kwa Mungu kwamba awahurumie watu wake, arejee watu wake kuwasamehe na kukumbuka ahadi zake alizoahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kutimiza uwapo wake ambao aliwapia wazee hao wa imani. Kwa tunapoomba tujifunze namna ya kuomba katika hali ambayo itawashirikisha wengine kuwaombea na kuwaleta mbele za Mungu katika upatanisho wa kweli. Tunapojifunza katika maombi haya katika maisha yetu, tuwe na maisha ya maombi. Maisha ya maombi yanakuinua, maana maombi yanatuinua kutoka mahali pale tulipo. Maombi yanatuinua kutoka mahali tulipo na kutuweka katika hali kiwango vya juu zaidi. Maombi yetu hayamshushi Mungu kuja kwetu, bali sisi ndio tunainuliwa tumfikie yeye. Lakini maombi ni ile hali ya kufungua mioyo yetu mbele za Mungu kama rafiki wa kweli, tukimueleza. Na neno la Mungu linasema kwamba giza linawafunika wale wote ambao hawana bidii katika maombi.
Unapokuwa na bidii katika maombi, unapata nuru, unapata mwanga katika maisha ya kiroho na unatembea katika njia ambayo ni salama. Asante.
Naam, asante Mwinjilisti Masaka kwa nyongeza hiyo. Mwinjilisti Mbasha, tunaenda sasa kutazama baadhi ya maswali mengine ambayo kimsingi yanawatatiza watu. Unaweza ukawa una mchango katika sehemu yoyote, lakini natamani pia uzungumze kwa nini tuombe ili hali Mungu anajua kila kitu. Anajua kila kitu kulingana na haya kadhaa ambazo kimsingi mmezizungumza. Mungu anajua kila kitu. Kwa nini sasa tuendelee kuomba wakati yeye anajua?
Nitakapokuwa ninajibu yale maswali pale kulingana na mwenyekiti alivyoelekeza, itakuwa ni sehemu pia ya nyongeza yangu katika yale ambayo mwinjilisti Masaka amekwisha kuyasema. Nilitaka niseme hivi ya kwamba tusikate tamaa katika kuomba. Nilitaka niseme hivyo na nimeshasema, na Biblia ndivyo inavyosema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema ombeni bila kukoma. Na katika Biblia tunakutana na mifano ya watu walioomba bila kukoma. Katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza tunamkuta mama aliyeitwa Hana. Biblia inasema aliomba kwa bidii bila kukoma, na hitaji lake lilikuwa ni kupata mtoto, na kwa sababu aliamini na alidhamiria akaomba bila kukata tamaa mpaka mume wake mzee Elkana anamwambia, we mama, sikuelewielewi na kuona kama mlevi vile. Yani anavyoongea, anavyozungumza na Mungu, Eli akamuona, Elkana akamuona kama mlevi, lakini hakulewa, ila alikuwa anaongea kwa dhati kabisa kutoka moyoni na baba yake ili ampe hitaji lake. Na kwa kweli Mungu alimpa hitaji lake, maana alipata watoto. Alimpata mtoto na baadaye alipata watoto wengine. Kwa hiyo hapa tunajifunza miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza sana. Kwa nini uombe wakati tayari Mungu anajua? Jibu ni rahisi. Kwa sababu Biblia imesema ombeni bila kukoma. Tuombe bila kukoma. Tusikate tamaa. Tuombe. Mungu anajua tunayoyahitaji ni kweli, anajua shida zetu ni kweli, lakini agizo lake linasema usikate tamaa kuomba. Katika Luka sura ya 18 pia anasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Ni agizo la Mungu. Na kama kuna kitu ambacho kinadumisha na kuimarisha mahusiano yetu na Mungu kwa karibu ni maombi. Yanadumisha urafiki na mahusiano ya karibu na Mungu wetu. Nitakupa kisa kimoja tu kwa kifupi ya kwamba rafiki mmoja alikuwa na changamoto fulani katika maisha yake, na yule rafiki akakutana na mtu anayemtia moyo, akamwambia, alo, Mungu akubariki sana kwa kuwa na hiyo changamoto. Akamwambia, alo, mimi nilijua utaniombea na kunisaidia kwa namna fulani nitoke kwenye changamoto hii. Unaniambia alo, Mungu akubariki sana kwa changamoto ulio nayo. Mshukuru Mungu kwa changamoto ulio nayo. Ambie ehe, hebu nielekeze vizuri. Anasema kwa sababu hiyo changamoto inakufanya uwe karibu na Mungu kwa njia ya maombi. Hiyo changamoto inakufanya wewe uwe rafiki wa Mungu. Inakufanya ujenge urafiki na Mungu zaidi na zaidi kwa njia ya maombi, maana kila dakika unaongea naye kuhusu changamoto yako. Kila dakika unaongea na Mungu kuhusu changamoto yako. Unapotembea, unapofanyaje, unaongea na Mungu kuhusu changamoto yako. Kwa hiyo unadumisha mahusiano yako na Mungu na urafiki wako na Mungu. Lakini kipengele kingine, kwa nini uombe wakati yote ni salama? Kwa nini uombe wakati yote ni salama? Naomba hii ni nukuu moja kwa moja katika mwongozo hii jinsi ilivyojieleza. Anasema kujitosheleza na kiburi vinaweza kuwa miongoni mwa vikwazo vikubwa kabisa kwa maisha ya maombi thabiti. Ikiwa tu tungetambua ni kiasi gani tunamhitaji Mungu, tungemjia mara nyingi zaidi. Ikiwa malaika wakamilifu wanamsifu na kumwabudu, kwa nini sisi tulio wanadamu wenye dhambi tudhani kwamba si wahitaji sana wa maombi? Yani hii inaeleza kwamba malaika walioko mbinguni, malaika ambao wanakizunguka kiti cha enzi cha Mungu, malaika ambao ni wajumbe Mungu anawatumia kupeleka jumbe maeneo mbalimbali kwa wanadamu, nao wanafanya ibada tena mbele za Mungu, wao wanamuomba Mungu, wanamwabudu. Iweje sisi? Kwa hiyo si salama. Tunaposoma vitabu vingine vya kiroho vinavyofafanua maeneo mbalimbali katika Biblia, vinaeleza ya kwamba si salama hata kidogo kwa Mkristo kutokuwa na maombi. Si salama. Unaweza ukaona ni salama tu niishi bila maombi, lakini si salama hata kidogo. Lakini kipengele kingine, imani ina sehemu gani katika maombi? Imani ina, watumishi wa Mungu wamelieleza vizuri ya kwamba ndiyo inayofungua mlango wa wewe kujibiwa maombi yako. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Katika maombi cha kwanza ni imani. Kwa hiyo ina sehemu kubwa na ya muhimu katika maombi. Lakini niombe na nani? Niombe na nani? Mwinjilisti Masaka ameliweka vizuri zaidi. Akasema tunapoomba tusiombe kwa ubinafsi, tuwaombee na wengine. Tuombee na wengine. Tuwachukue marafiki zetu tuombe nao. Tuichukue familia tuketi nayo pale sebleni tuombe na familia. Tuwashirikishe wengi katika maombi haya, maana Mungu anajibu kwa namna hiyo. Lakini nisikilizeje? Nisikilizeje? Maombi ni zaidi tu ya kuzungumza na Mungu. Ni kweli ya kwamba tunazungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Sisi tunasema naye kwa maombi. Yaani unaposema sasa ngoja nizungumze na Mungu, si kwa njia nyingine. Unazungumza na Mungu kwa njia ya maombi, lakini na yeye anazungumza na wewe kupitia neno lake. Kwa maombi ni zaidi tu ya kuzungumza na Mungu. Tunapaswa pia kumruhusu atupogoe na kuzungumza juu ya maisha yetu. Njia bayana kabisa na salama ya kulifanya hili ni kwa kusoma Biblia na kuunganisha maombi na usomaji wa Biblia katika wakati wako wa ibada. Uwe mwangalifu, usije ukawa unasikiliza mawazo yako tu badala ya kuchunguza Biblia. Yaani maana yake ni kwamba usizungumze tu na Mungu, lakini na yeye mpe nafasi azungumze na wewe. Nikasema yeye anazungumza nasi kupitia neno lake, lakini sisi tunazungumza naye kwa njia ya maombi. Kwa hiyo yote yaende pamoja. Katika ibada zetu tuzungumze na Mungu kwa maombi, lakini tumpe nafasi aseme nasi kupitia neno lake. Asante.
Asante Mwinjilisti Mbasha kwa majibu kwa maswali yale ambayo yamekuwa yakiulizwa mara kwa mara na watu mbalimbali, hususan wale ambao wanaamini katika kumwomba Mungu. Na tazama, naona Dr. Martin bado ana jambo fulani anatamani kuongezea hapo ambalo ni msingi sana tunapoangalia maombi yenye matokeo. Nikukaribisha Dr. Martin kwa mchango huo, kisha tutaenda katika hatua ya mwisho.
Naam, nawashukuru wachambuzi kwa maelezo mazuri hayo. Naomba nizungumze na mtazamaji anayetufuatilia. Sasa baada ya kuyaona hayo yote, tunaweza vipi kuomba sasa haya maombi yenye matokeo? Kumbuka kule nyuma nilikuwa na mtazamo tofauti. Naomba nimsaidie pia huenda mtazamaji anayetufuatilia mtazamo upi unafaa hasa na ni namna gani hasa ya kuomba. Nianze kwa kujibu swali moja kwamba maombi na mfungo kuna uhusiano gani, kufunga na kuomba? Baada ya maswali mazuri yale kuweza kujibiwa, ni kwamba maombi mara baada ya kuona ni silaha ya kiroho na ni jambo nyeti katika mahusiano na kukua Katika mahusiano na Mungu vinaenda sambamba na mfungo. Mfungo ni kama nyenzo inayosaidia sasa silaha hii yenye nguvu iweze kufanya kazi maishani mwetu. Kwa hiyo unapofunga tu bila kuwa na maombi ni kana kwamba unautumikisha na unautesa mwili kujinyima kwa chakula. Ila unapofunga na kuomba unaleta muunganiko sahihi. Lakini unapoomba tu bila kufunga unakosa ule uzani, ule uzito, kule kujinyima mwili kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya uhusiano na Mungu. Kwa hiyo unapofunga omba, na unakiwa unaomba basi tafuta muda wa kufunga. Ziko dosari ndogo ambazo zinaweza kujitokeza katika maombi yetu. Mambo manne nitakueleza kwa uharaka kabisa, alafu nitakuwa nimemaliza. Kwenye vile vipengele vinne tulivyoviona: sifa, ungamo, mahitaji, lakini shukrani. Jambo la kwanza unaweza kujiuliza kwa nini tusifu? Sifa zinatuinua, zinatuweka katika uwiano ambao Mungu anaweza kufanya jambo kwa ajili yetu. Kumbuka sisi ni viumbe duni sana, hivyo tunavyomsifu inatubadilisha mioyo yetu, inatuonyesha ya kwamba sio sisi ila yule anayesifiwa kwa zile sifa ndiye anayeweza kufanya jambo. Sifa inaondoa kiburi, inaweka unyenyekevu. Sifa inaondoa hofu, inatia imani, na ndio maana tunasifu. Lakini kwa nini sasa tuombe ungamo, tuombe msamaha? Kumbuka unapopiga goti kuanzia leo na kuendelea kuomba, zingatia sana vipaumbele hivi. Kwanza sifu, halafu pili tubu na omba msamaha. Kwa nini? Kwa sababu mara baada ya sifa kuwa zimemfunua Mungu, inatuonyesha sasa namna gani ambavyo hatustahili. Ni kama kioo tunajiona. Kwa hiyo tunaomba sasa msamaha. Yeye ni nuru ambayo inaangaza na kuona dosari zetu. Ni kama kile kichaka kilichowaka moto bila kuungua. Tunaposifu tunaona udhaifu wetu, na ndio maana tunahitaji ungamo. Hii inaenda sambamba na msamaha. Ukiwa unaomba, unapofanya ungamo, ungamo inaondoa kile kizuizi. Kimsingi Mungu hawezi kuacha kukupenda hata usipoungama, lakini uhusiano wako unatetereka. Ni kama baba kwa mtoto. Mtoto hata amuudhi vipi, upendo utaendelea, lakini ule uhusiano hautokuwa vizuri. Kwa hiyo dhambi zetu ni kizuizi, na ndio maana tunaungama. Nimekwambia inaenda sambamba na msamaha. Ikiwa hatutawasamehe wenzetu, basi hata Mungu ni dhahiri hawezi kutusamehe. Ameweka hiyo bayana, na hii ni kitu ngumu sana kiuhalisia na unapoileta katika utendaji. Huenda tunayasema tu kwa maneno, lakini mjue mtu hata anapopiga magoti sasa hivi kuomba, bado kuna mtu bado hajamsamehe. Kumbuka, msamaha ni mlango unaofungua kote kote, kama ule mlango unaopush, unapull, unasukuma. Unaposamehewa wewe alafu wewe usisamehe, unauloki ule mlango, Mungu hawezi kuja tena kukusamehe. Ila unaposamehe wengine, inakuwa two way door, inakuwa msamaha unaweza kupitishwa. Kwa hiyo tujifunze kusamehe, licha ya kwamba kuna mambo magumu na ya kutia utusi utusi. Jambo kama wengine tunaona tukisamehe tunahalalisha uovu. Hapana, msamaha uhalalishi uovu. Msamaha ukaribishi kuonewa, hata kama uliumia vipi. Hapana, wewe samehe. Msamaha sio kwamba utasahau, hamna, unaweza ukakumbuka, lakini samehe. Na jambo katika mahitaji sasa, tukumbuke mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe. Naeleza hitaji lako kwa wazi. Usiseme tu Mungu nisaidie. Unataka nini? Unataka kazi, mwambie Mungu nataka kazi ndani ya miezi 3, nionyeshe mahali sahihi pa kupata kazi. Ikiwa unataka mtoto, mweleze Mungu. Ikiwa unataka jambo fulani, mweleze. Kuwa specific, usieleze tu kwa jumla. Kuwa muwazi na mkweli. Na unapofanya hivyo sasa inakupeleka hatua nyingine ya kuweza kuchukua hatua mara baada ya kuomba. Na utakapofanya hivyo usichoke katika maombi. Na mwisho kabisa tunashukuru kwa sababu sema muda sina wa kutosha, ila ningekueleza. Chukulia mfano watu hawa wawili wana changamoto moja ile ile inayofanana. Mtu mmoja anashukuru, anajipa moyo, anaendelea na safari. Mwingine anapolaumu, anaona changamoto, anakufa moyo, Anakata tamaa, anashindwa kuendelea na safari. Ndio maana tunashukuru. Mwisho kabisa, majibu ya Mungu yote ni ndio. Liko tumaini hilo ukiwa umeomba katika vile vipengele 9 alivyoeleza mwinjilisti Matthew mwanzoni, majibu ya Mungu yote ni ndio. Wakorinto wa pili sura ya kwanza aya 20. Lakini wakati mwingine inapoonekana kuwa hapana, kuna kitu fulani kimekosewa. Na kwa nini inakuwa hapana? Mungu anatulinda, anatuepushia na mambo fulani fulani, anasubiri uhusiano wetu ukue, anasubiri tukue ndipo aweze kutupatia. Lakini linapokuja swala la subiri kidogo, maana wengine wanasema majibu ya Mungu ndio, hapana, subiri kidogo. Hii subiri kidogo anakutengeneza sasa uhusiano wako uweze kuimarika na kukua zaidi. Asante.
Naam, kimsingi maombi ni jukumu. Wakati fulani wengine wanasema ni jukumu. Hapana, maombi ni fursa. Ni fursa ya pekee ambayo ukiipata ni kama vile unazungumza na rafiki yako wa karibu ambaye unakuwa hauna mipaka katika kumweleza jambo fulani ambalo ni hitaji lako. Mpenzi mtazamaji, tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na natamani niwape wachambuzi angalau sekunde kadhaa kuongea yale mambo ambayo ni ya mkazo katika somo la leo. Nikianza na Mwinjilisti Mbasha, mtazamaji anatoka na mambo gani hasa kwa kifupi sana yale ambayo ni msisitizo katika somo la leo ambalo linatuelekeza katika maombi yenye matokeo?
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuweza tena kuzungumzia habari ya matumizi maishani. Ninaamini ya kwamba mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki umekuwa ukitufuatilia tangu tumeanza hadi muda huu tunapoelekea tamati. Ninaamini ya kwamba umepata kitu fulani cha kukusaidia kiroho, kukusogeza karibu na Mungu zaidi. Niseme hivi, ikiwa ulikuwa huombi, maana sasa tunaingiza somo maishani kwa vitendo. Ikiwa ulikuwa huombi kwa sababu ulikuwa na mashaka mashaka, sasa uombe kwa bidii na kwa imani. Ikiwa ulikuwa huna muda wa maombi, na kutia moyo uwe na muda wa maombi. Ikiwa ulikuwa huna muda wa kusoma neno, sasa uwe hakikisha unatenga muda wa kusoma neno. Mungu aseme na wewe, lakini na wewe pia useme na Mungu kwa njia ya maombi. Ikiwa ulikuwa huelewi kwamba niombeje, nifanyeje, sasa umejua, ingiza somo hili katika vitendo maishani mwako.
Maombi yenye matokeo. Naam, na tuombe sasa. Na tunapokuwa tukiomba tuzingatie mambo haya makubwa mawili. Jambo la kwanza, tujitahidi isiwe kama ratiba ambayo tumejiwekea, kama jukumu ambalo tumejiwekea, ambapo tunaomba tu haraka haraka tunalala, tunaomba tu haraka haraka tunaanza siku, tunaomba tu haraka haraka tukiendelea na majukumu yetu, bali maombi yaweze kugusa mioyo yetu, yaweze kutubadilisha, yaweze kutufanya kuwa kama wahitaji, kuwa wanyenyekevu, huku Mungu akiwa ndiye kimbilio na tumaini letu. Lakini jambo la pili na la mwisho katika maombi yenye matokeo ni kwamba tunapojua namna sahihi ya kuomba, tunapojua mtu sahihi wa kuombwa, na tunapojua kwamba imekuwa ni Mungu kwanza kisha mahitaji yetu, tutajikuta tunafurahia maombi na tutajikuta haja zile tunazoziomba zikitokea, na hata zisipotokea tunajua Mungu ana mpango mzuri katika maisha yetu.
Asante Dr. Martin na asante Mwinjilisti Mbasha. Sasa ni nafasi yako pia mwinjilisti na mzee wetu Matthew Masaka kukazia yale mambo ya msingi katika swala zima la maombi yenye matokeo.
Mungu huwa anajibu maombi yako. Tofauti ni kwamba tu anajibu maombi yako sio kama ambavyo wewe umeomba, lakini maombi yako yanajibiwa. Anakupatia kitu kingine tofauti na ulichokiomba ambacho anakiona kwake ni chema. Na nikutie moyo kwamba dumu katika kuomba. Maombi yawe ni maisha yako. Udumu katika maombi kila wakati. Maana maombi, kwa kupitia maombi utakuwa salama zaidi na utakuwa mikononi mwa Mungu. Naomba ninukuu kitabu cha Step to Christ au Njia Salama, Jipatie Amani Moyoni, sura ya 11 kurasa wa 70.
Kilichoandikwa na Ellen G. White kinasema kwamba Mungu ana njia nyingi za kuongea na watu wake. Anaongea nasi kupitia kwa neno lake na kupitia kwa ulimwengu na vitu alivyoviumba, lakini njia hizo hazitoshi, bali njia nyingine ya pekee anaongea nasi ni kupitia maombi. Tunaongea na Mungu kupitia maombi, na maombi ni kufungua moyo kama unavyoongea na rafiki wa kweli. Na maombi hayamshushi Mungu kuja kwetu, bali sisi ndio tunainuliwa kwake. Yaani unapokuwa katika maombi wewe ndio unainuliwa juu zaidi katika viwango vya juu. Lakini anasema kwamba kwa nini watu wa Mungu wanatupilia mbali faradhi ya kuomba? Hali kuomba ni ufunguo mikononi mwa mtu katika kufungua baraka za mbinguni. Kwa maombi ni ufunguo ya kufungua ghala za mbinguni ambapo pana hazina tele. Lakini hatupasi kutupilia mbali faradhi ya maombi, maana maombi ni nguvu. Lakini anasema kwamba giza la shetani huwazunguka wale wote wasiofanya bidii katika maombi. Kwa hiyo tuna bidii katika maombi. Katika aya ile ya Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 7, ombeni bila kukoma. Tutakuwa na maombi bila kukoma. Lakini kitabu kile cha Wafilipi 4 aya 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba, kusali na kushukuru, haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Wakati fulani tunasumbuka na mambo mengi ambayo yanatupatia msongo na sonona, lakini jambo kubwa tunapaswa tusumbuke zaidi katika maombi na kushukuru. Lakini Petro pia anaeleza katika Petro wa kwanza 5 fungu la 6 kwamba nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Tunamtwika Yesu fadhaa zetu kwa njia ya maombi, kwa kunyenyekeza, tunamtwika mahangaiko yetu, masumbufu yetu, taabu zetu. Njia salama ya kumtwika Yesu fadhaa zetu ni kupitia maombi. Nikutie moyo kudumu katika maombi na Mungu anajibu maombi yako. Barikiwe.
Asanteni sana wachambuzi katika kipindi cha leo ambacho tumeangazia mambo mengi sana kuhusiana na maombi yenye matokeo. Kwa kifupi tu mpenzi mtazamaji, somo la leo tunajifunza mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kupitia somo la leo, usikate tamaa kuomba. Usikate tamaa pale unapoomba maombi yako hayajibiwi. Jambo la pili, usiache kusubiri. Swala la subira pia limekuwa changamoto, watu wanapenda akiomba tu mambo yake basi hapo hapo ajibiwe. Somo la leo linatukumbusha kuwa na subira. Jambo la tatu, usitishwe wala usiogope ukimya wa Mungu. Wakati fulani Mungu unaweza ukaona kama imekaa kimya, lakini anakuwazia mambo yaliyo mema zaidi. Na jambo la mwisho, Mungu bado anafanya kazi hata usiyoiona. Yaani hata yale ambayo mara nyingi unaweza ukapata jambo fulani ambalo hata ukuliomba, unashangaa tu, imekuwaje? Kwa Mungu anatuwazia mema kila wakati na huwa anatenda sawasawa na mapenzi yake. Niendelee kuwashukuru wachambuzi kwa namna tulivyoungana katika somo la leo. Bwana awabariki sana. Na ninawakaribisha tena katika kipindi kijacho, tusiache kuungana pamoja tunapojadili kipindi muhimu sana katika maisha yetu, tunapokuwa tukiangazia neno la Mungu kupitia kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Asante pia mpenzi mtazamaji kwa sababu haujachoka kuambatana nasi BW Media katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na ikiwa ni mara ya kwanza, nikualike tu uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili maudhui haya yafike mbali zaidi kwa watu wengine ambao wanahitaji neno la Mungu. Hii unaweza kuwa ni mfereji au njia maalum pia kupitia kwako mtu fulani akaokolewa na akamfahamu Mungu vizuri kupitia namna ambavyo umeshare pamoja naye. Niseme tu kwamba tukutane juma lijalo katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na katika kuongozea kipindi hiki naitwa Watson Mwakijola. Na kwa sababu ndio tumefikia mwisho, tutakuwa tunakuaga kupitia ombi ambalo Mwinjilisti Mbasha atatuongoza ili kutuweka mikononi mwa Mungu. Bwana akubariki.
Basi ninakualika mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, pale ulipo, kwa unyenyekevu kabisa mbele za Muumba wetu, fumba macho yako tunapoomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kusema nasi kupitia neno lako. Tunakushukuru kwa kutufundisha. Hakika wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe, maana wewe ni Mungu ufundishaye.
Na sasa tuwezeshe kuyaishi na kuyatenda haya tuliyoyapata katika siku ya leo. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki popote alipo, akayaishi haya, akayatende haya, na maisha yake ya maombi yakapate kubadilika. Kama alikuwa haombi, sasa aombe. Kama alikuwa anaomba maombi yaliyo dhaifu dhaifu, sasa akaombe kwa bidii na kwa imani kila wakati, ili aimarishe mahusiano yake na wewe Mungu wa mbinguni. Tubariki hata sisi watumishi wako, bariki waandaji wa kipindi hiki. Neema yako ikapate kuwa juu yetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
BW Media, stay informed.